Na wananchi wametakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa macho mekundu red eyes unaosababishwa na kirusi kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho. Angalizo hilo imetolewa na mkurugenzi wa huduma ya tiba Wizara ya Afya Profesa Pascal Lugajo kwa niaba ya mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Nagu wakati akitoa taarifa ya uchunguzi wa awali wa ugonjwa huo ambao umeripotiwa kuathiri watu wengi hapa nchini. Profesa Lugajo amesema dalili za ugonjwa huo ni pamoja na macho kuwasha, macho kuchomachoma, kuuma, kutoa machozi na kutoa tongotongo za njano, ambapo imebainisha kuwa ugonjwa huo hauna tiba maalum na kwamba hata bila ya kupata tiba dalili huisha zenyewe ndani ya wiki mbili. Aidha, Profesa Lugajo amesisitiza wananchi kuzingatia usafi katika kuzuia maambukizi ya virusi hivyo kutokana na tabia ya ugonjwa huo kusambaa kwa kasi, ambapo pia amewashauri wananchi kutotumia dawa zisizo rasmi na ambazo hazijaandikwa na daktari. Taarifa kutoka nchini Italia, hatimaye Vatican imewaomba wamiliki wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuchunguza ni namna gani akaunti ya Papa Francis imeweza kulike picha ya nusu uchi ya modo Natalia Garibotto. Msemaji wa Vatican amesema like hiyo haionyeshi kuwa imetokea kwa watu wanaoendesha akaunti ya Papa huko nchini Italia Vatican, na huenda akaunti imedukuliwa. Bado tunachunguza pia kama kuna mtu kati wanaoendesha akaunti wamehusika kulike, tutajua. Natalia Garibotto na kampuni inomsimamia wameendelea kukoleza moto kwa kutumia like ya Papa kujiongezea umaarufu, ambapo Natalia ameandika kwenye Twitter kuwa at last naenda mbinguni kama Papa Francis amekubali kazi, wewe ni nani? Safari ya Vatican imeiva. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia. Hatimaye Vatican imeiomba na kuwaomba wamiliki wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuchunguza ni namna gani akaunti ya Papa Francis imeweza kulike picha nusu uchi ya modo Natalia Garibotto. Hatimaye kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa imemteua Balozi Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Daniel Chongolo ambaye alijiuzulu. Nchimbi mwenye umri wa miaka 52 amewahi kuhudumu kama mwenyekiti wa UVCCM, mbunge, waziri wa mambo ya ndani na hivi karibuni kama balozi wa Tanzania nchini Misri pamoja na Brazil. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa imemteua Balozi Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Daniel Chongolo ambaye alijiuzulu. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewaagiza watendaji wa serikali kuangalia upya utaratibu wa kuingia katika nyumba za wageni maarufu kama gesti, ikiwezekana kuwepo na vitambulisho ili kuhakikishia usalama zaidi wa wananchi. Albert Chalamila amesema hayo Januari 15 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam kwenye kikao na watendaji wa serikali kuhusu magonjwa ya mlipuko. Albert Chalamila ameendelea kusema kuwa muda mwingine tembeleeni hadi usiku kukagua madaftari, kukagua watu walioingia, kuna vigesi vinatumika kama vichocheo vya uhalifu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Albert Chalamila amewaagiza watendaji wa serikali kuangalia upya utaratibu wa kuingia katika nyumba za kulala wageni maarufu kama gesti, ikiwezekana kuwepo na vitambulisho ili kuhakikishia usalama zaidi kwa wananchi. Na taarifa kutoka huko Bukoba, hatimaye idadi ya wagonjwa waliobainika kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu wilaya ya Bukoba mkoani Kagera imeongezeka kutoka wagonjwa wanne walioripotiwa hapo awali na kufikia wagonjwa 14, huku mmoja kati yao akifariki dunia. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari zote zinazotolewa na wataalamu wa idara ya afya ili kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya ugonjwa Wa kipindupindu. Ni taarifa kutoka huko Kagera, Bukoba. Idadi ya wagonjwa waliobainika kuwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu wilaya ya Bukoba mkoani Kagera imeongezeka kutoka wagonjwa 4 walioripotiwa hapo awali na kufikia wagonjwa 14, huku mmoja kati yao akifariki dunia.